Yaani wewe ukipanga njama ya kumdhalilisha mtu wa Mungu, huondoki hapa duniani, lazima utadhalilika. Yaani ukimdhalilisha mke wa mtu kwa kumvua nguo zake, yaani ukienda naye loji mke wa mtu ukaondoa hadhi yake na heshima yake, kwa sababu we mzuri, kwa sababu mwongeaji, kwa sababu unazo pesa, we mzidi tu, ipo siku mke wako ataziniwa chooni. Kama utamwaga damu ya binti ya mtu kichakani, ukamvamia binti ya mtu mdogo ukambikiri, binti yako ataziniwa kwenye mtaro wa barabara. Kama tadinu tudanu. Allahu. Malipo ni hapa hapa, tunalipana hapa. Akhera ni mahesabu tu. Akhera tunahesabiwa kwa tulichokifanya, lakini yani kile utakachomfanyia mtu lazima kikurudie kwanza, ndio uende kaburini. Ukimroga mtu akataabika sana, sawa, utaondoka. Lazima kwenye kizazi chako atatoka mtu naye atarogwa, tena atarogwa zaidi yako mara 100. Hivyo basi tusidhalilishane, tusibaguane, tusitengane, tusinyanyasane, tusitukanane. Sote ni umma huu. La yaskharu qaumu min qaumi asa an yakunu khaira minhum. Kabila hili, watu hawa, yani kaumu hii isidharau kaumu nyingine. Wanamme tusidharauliane, mashehe tusidharauliane. Yani kisa wewe ni imamu wa msikiti, huyu ustadhi wa madrasa hafai. Kisa wewe ni ustadhi wa madrasa, huyu muadhinu anayeamka kila alfajiri kutoa adhana hafai. Kwa sababu wewe ni muhadhiri unasimama misikitini, basi huyu ambaye ni katibu hafai. Wewe umekwenda Masri kusoma, ukaenda Madina, basi aliyesoma Watamu hafai. Wala nisaa min nisai asa yakunna khairan minhunna. Wanawake msidharauliane, huenda yule unayemdharau mbele ya Allah ni bora kuliko wewe. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa, mume wako ana gari, mume wa mwenzako hana. Huenda ilo gari la mume wako linabeba michepuko kila siku mitaani, una habari hujui. Hey, bora yule ambaye mume wake ana gari yuko vizuri, lakini gari la mume wako linasomba mademu kila kukicha, likitoka linarudi lishachafuka. Yani mume janaba, gari janaba. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa mume wako amejenga, mwenzako bado analipa kodi. Hapana, usimdharau. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa harusi kubwa, watu wakala wakasherehekea, mwenzio katiwa mimba kabla ya kuolewa. Usimdharau. Tuishi kwa kuheshimiana. Almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu za mwenzio mtengenezee. Namalizia kwa kuuliza swali. Hivi wewe ukikaa kwenye kioo, we dada wewe unaipenda maskara sana we. Ukikaa kwenye kioo wewe ukijitazama hivi, ukiona uchafu usoni utatoa unaacha? Si utatoa? Basi Muislamu mwenzio wewe ndiyo kioo chake. Ukiona aibu za mwenzio zitoe kama unavyotoa uchafu kwenye uso wako unaposimama kwenye kioo. Sio umesikia mke mwenzako kapigwa, basi wewe ndio wa kwanza kuamka mitaani, kapigwa huyo na mdomo alijakukuta wewe, utafungwa kitambaa mdomo ndio unapigwa, unatoka ushafura, utakoma, utajua hujui. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili yetu, na sisi tunatakiwa tumuwezi Mtume Muhammad kwa kufuata amri zake, sunna zake, mafunzo yake, kila alichotuagiza tukifanyie kazi. Tusimsaliti nabii, ni bora na yeye nabii ndiye awalu mayakrau baba aljanna, ndiye wa kwanza atakayebishauri katika mlango wa pepo. Hivyo kama kweli unahitaji pepo ya Allah, Kaa chini ya utaratibu na sheria za Mtume. Kama unahitaji uwe miongoni mwa watu wenye kufaulu, mfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume analingania katika dini ya Allah, na yeyote atakayemfuata Mtume, atakayeshikamana na Mtume, aelewe ya kuwa ameshika ukamba usiokatika.